Oh, oh, la, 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 la. Tunaishi kwa furaha, yani la maana tunaelewana, hakuna kuzongeana, hakuna kuzongana, yani tunashauriana, yani la familia mnapofuatana, hakuna kugombana, mawazo yanapatana, hata nikikosa tunapendana, hata nikipata sisi tumegandana. Oh.
Mbona usianze bana, hiki ni kitu cha kawaida. Mbona kitu simple lakini ila si umeenjoy. Ila ni tamu ujue.
Sawa.
Sasa basi usiwaze.
Unajua nimeenjoy ila sijawahi kumsaliti mke wangu hata kidogo. Zaidi ya miaka 6 sijawahi kumsaliti mke wangu. Leo kwa mara ya kwanza.
Bana sikia, usiwaze. Kitu cha kawaida tu hicho. Unajua kwa napitia mangapi? Hebu usiwaze kwa normal.
Mume wangu.
Niambie mke wangu.
Nikwambie, shoga yangu Aisha sasa hivi amekuwa changamoto kwa mume wangu.
Amefanya tena?
Yaani kila siku ugomvi yeye na mume wake, iwe barabarani iwe nyumbani, anamdhalilisha mwanaume wake, muda wote anampokea. Kisa eti mume wake kipato chake ni kidogo.
Unajua mke wangu, haya maisha jinsi yani yalivyo, yaani kuna muda mtu unaweza ukawa unacho kitu lakini usione thamani yake kwa huo muda, kwa kuwa unacho. Ila muda kikishatoweka hicho kitu ukawa huna uwezo wa kuwa nacho tena, huna uwezo wa kukiona karibu, ndio utaona umuhimu wake uko wapi. Kwa hiyo shoga yako huyo Aisha anamuona mume wake hana kitu, sijui anakota makopo. Ni maisha, ni mapito. Kwa sasa hivi ndio maana nakwambia atamdharau, lakini siku akiwa hayupo ndio atajua thamani yake iko wapi. Hapo atakuwa ameshachelewa sasa.
Hapa ndo nilikuwa nataka nikamshauri kuhusu mume wake amvumilie tu.
Sasa wewe yaani unajua kila mtu labda ana tabia yake. Especially kama hicho kitu ni kitu ambacho mtu anakuta labda amezaliwa nacho au unakuta hata amerithi kwao. Kuliko na mwanamke anamfikia hatua kumdharau mume wake. Sidhani ni kitu ambacho kimeanzia tu hapo. Nakuta labda ni chimbuko la kwao, ndio kwao alivyo.
Nataka nikamshauri tuone. Ndio nilikuwa nataka nijiandae niende nikamuone, ndio maana nimeamua nikushirikishe mume wangu.
Siwezi mimi kusema nikukataze, maana wewe ni rafiki yangu, shoga yako. Unaomba tu kamshauri, kama ni muelewa hata kuelewa, na kama sio muelewa achana naye. Yaani uwezo kulazimisha maji kupanda mlima ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama atakuelewa basi, asipokuelewa achana, lakini mwambie kitu ukiwa nacho uweze ukaona uzuri wake, ila siku ukishakipoteza utakuja kuona thamani yake ilikuwa wapi.
Haya, ngoja mimi nijiandae niende kuongelea. Sasa nitakwambia.
Japo kupambana imekuwa shida, haya maisha magumu, au kukosa ni kawaida, siwezi kujilaumu. Maisha haya haya, kuna kupata na kukosa, usiwaze kulitaya, marefu kumi ngumu kupata. Pate kidogo la kumaa, oh, ila sitokata hata tamaa. Oh, ipate kidogo la kumaa. Oh, Wala sitokata tamaa. 10,000 japo kupata lingo napiga moyo konde. 10,000 ila hata nikipata nisilole. 10,000 oh, 10,000 hata nikipata buku tatu nivumilie. Japo kupambana imekuwa shida, haya maisha magumu, au kukosa ni kawaida, siwezi kujilaumu. Maisha haya haya, kuna kupata na kukosa, usiwaze kulitaya, marefu kumi ngumu kupata. Pate kidogo la kumaa, oh, ila sitokata hata tamaa. Oh, ipate kidogo la kumaa. Oh, wala sitokata tamaa. 10,000 japo kupata lingo napiga moyo konde. 10,000 ila hata nikipata nisilole. 10,000 oh, 10,000 hata nikipata buku tatu nivumilie.
Haina shida, nenda tu salama. Mungu akutangulie. Nakuona. Unaenda kwa shoga yako, tu kuna sehemu nyingine unaenda.
Kwa hiyo shoga yangu, unajua mwanamke kupendeza.
Haina shida, nenda sawa, mimi mwenyewe nataka niamke tu. Ah, poa.
Tuwasiliane.
Haina noma.
Yebagaye, unasize umukeri hano ugiye he? Yebagaye, umukeri ugiye he? Mchele umeacha hapo jikoni, umeenda wapi mchele? Mchele wangu ugiye he? Na usize hano. Yebagaye, umugabo aranyica, yasize ibyo kurya byo guhera ku mutaga mpaka ku mugoroba. Yasize, yebagaye.
Leo ni shambla shambla kwanza leo skani, kwanza leo nikifika ni pale skani najua nini. Hapa siri. Hapa. Anapenda bibi mkubwa skani. Bibi mkubwa akianza kunieleza oya oya zake mimi ile sielewi.
Gengeni. Asante. Karibu. Asante. Nahitaji dagaa za 500, bamia za 200, kitunguu cha 200 na nyanya na limao pia, alafu na pilipili.
Japo kupambana imekuwa shida, haya maisha magumu, au kukosa ni kawaida, siwezi kujilaumu. Maisha haya haya, kuna kupata na kukosa, usiwaze kulitaya, marefu kumi ngumu kupata. Pate kidogo la kuma, oh, ila sitokata hata tamaa. Oh, ipate kidogo la kuma. Oh,
Aisha,
Abe Lizi, Poa, mzima?
mambo? Mzima.
Za huko kwako?
Nzuri.
Kwema eh?
Shoga yangu, nilikuwa na maongezi na wewe, lakini kwa hapa hatuwezi kuzungumza. Tafute sehemu nzuri tuzungumze.
Haya mwenzangu, kwa sababu nilikuwa natoka gengeni, twende.
Haya.
Japo kupambana imekuwa shida, haya maisha magumu,
Aisha, nimepita asubuhi maeneo ya nyumbani kwako. Nimesikia makelele unamgombeza mume wako. Kulikoni shoga yangu?
Si yale yale kila siku mtu ananiachaga tu zile 2000. 2000 kila siku nakula dagaa kila siku. Dagaa jamani, Dagaa kila siku. Wakati nyinyi wewe kwenye mji wako unakulaga dagaa kila siku. Mume wako yeye anakuachiaga tumizi 2000 wewe.
Unatakiwa umvumilie mume wako.
Au wewe ile tumizi 2000 ukipewa wewe unaweza kuligawa? Ah jamani, shachoka bwana. Kama ulisikia hivyo, nilikuwa namgombeza kuhusu hicho.
Unatakiwa umvumilie mume wako kulingana na kipato chake. Kwani Aisha, mume wako alishaje kukuambia kazi anayofanya?
Mimi alishawahi kuniambia anafanya kazi ofisini basi, na hajawahi nipeleka.
Laiti ungejua kazi ya mume wako, ungemuonea huruma. Hebu muulize vizuri mwanaume wako. Muulize vizuri akwambie kazi anayofanya.
Nitaongea naye. Kazi nyingine, mbona hii nayo mpya leo?
Wewe ongea naye atakwambia shoga yangu. Mimi nilikuwa na hayo tu.
Haya mwaya. Nashukuru pia.
Wewe tafakari, muulize kana mume wako vizuri, muulize kazi anayofanya. Tena myaongee. Aisha, utamheshimu mume wako hata hiyo hela anayoleta.
Haya mwaya.
Haya, mimi naenda.
Haya. Inamaanisha mimi mume wangu ana kazi nyingine? Na maana kwa nini anaishi bila kuniambia kama ana kazi nyingine tofauti na kuniaminisha anafanya kazi ofisini kweli? Haya. Kisha kujirudisha nyumbani.
Japo kupambana imekuwa shida, haya maisha magumu, au kuko
Mbona sana wewe?
Uko aje?
Niko poa. Najua nini? Au ni huu mguu nilikuwa natoka hapa naenda kwako. So ile date tuliloongea? Nimeshakupatia sasa demu. Big demu.
Mkali lakini ndio mwingine unachukwaga.
Nashiki.
Afu sikia jana wewe kutokea.
Jana kuna matatizo yalinikuta. Achana ya jana.
Mbona umezidi?
Vipi na wewe, mbona ingilia nini sasa kinakuhusu?
Dada vipi na wewe?
Sio kinanihusu, umezidi huu mtaa. Mpaka wamesha kuchoka.
Jamani mtu mtuondokeze tuna.
Hebu mtulie nimwambie.
Dada tulia, alafu mimi simjui. Anatokea wapi huyu?
Wewe dada, hebu ache hizo tabia unazofanya sio nzuri. Kwa hiyo sehemu uache.
Kwa hiyo sio nzuri. Kwa kama sio nzuri, zinakuhusu, si ni tabia zangu.
Wewe tembea kwa mwanangu, nipe mchongo.
Kwani kwako zinakuuma nini? Wewe achana na mimi.
Umebaki kuja kusutwa wewe.
Utajua mwenyewe, mtu ondoke.
Wewe sister vipi wewe? Eh? Mbona unapita kibata pata salamu hamna vipi? Unaenda wapi?
Nenda huko.
Wapi wewe afu unasikia wewe sawa? Sogea hapo hivi vipi wewe? Oh, sogea basi vipi hapo unataka kutimbwe timbwe vipi mwenyewe vipi unaniwaza au? Sasa tabasamu. Sasa achia simu basi, achia simu. Simu gani hii? Taja simu, simu gani?
Felix.
Phoenix, Phoenix. Alafu sikia sawa.
Simu sio yangu.
Simu sio yako, simu sio yako napitaje ikona kama simu sio yako. Wewe vipi wewe? Barida mwanangu kauka.